Adhimu sana kwa mwanamke wa Kitanzania. Ni siku ambayo kama Watanzania tunatakiwa kuangalia yale yote yanayomsibu mwanamke wa Kitanzania. Lakini sio tu kuangalia yale yanayomsibu mwanamke wa Kitanzania, lakini pia kuangalia fursa ambazo mwanamke wa Kitanzania anazo na anatakiwa azikimbilie. Tukianzia na yale yanayomsibu mwanamke wa Kitanzania, ni vizuri kujitafakari kwa kina, mwanamke wa Kitanzania anakabiliwa na changamoto gani? Ukatili wa kijinsia, mimba za utotoni, ukeketaji, rushwa ya ngono, vipigo, pamoja na udhalilishaji kwa njia ya mitandao ya kijamii. Lakini hatuishii hapo kuangalia changamoto zetu tu. Wanawake tuangalie fursa zipi zipo mbele yetu. Je, ni biashara? Je, ni kujiongezea elimu? Je, mbinu gani ya kuangalia labda unajikinga na yale yanayokuzunguka? Je, ni kujiongezea ufahamu katika maamuzi yako, hekima na busara katika maamuzi yako? Hivyo vyote mwanamke wa Kitanzania anatakiwa aviangalie. Lakini jambo kubwa zaidi, mimi kama mwanahabari, ningependa mwanamke mwanahabari akae akijua kwamba inaanza na wewe. Tunapoelekea siku ya wanawake duniani, mwanamke mwanahabari, kila kitu kinaanza na wewe. Hakuna atakaye kufanyia yale yanayokupasa wewe kufanya. Wanaokuzunguka watafanya nyongeza tu, lakini mengi yanaanza na wewe. Iwe ni maamuzi yako ya kujiendeleza kielimu, iwe ni maamuzi yako ya kujiendeleza katika kazi unayoifanya, lakini pia ni kitu gani unakifanya kwa jamii inayokuzunguka, habari gani unazalisha zenye tija kwa jamii yako. Hayo yote yanaanza na wewe. Mengine atakuongezea mentor wako, kocha wako, bosi wako kazini, mama, baba na mwandishi mwenzako. Kidogo kidogo, au kila mmoja ana 5%, lakini 80% mpaka 90% unazo wewe. Inaanza na wewe. Mwanamke mwanahabari, inaanza na wewe.
Kuelekea siku ya wanawake duniani ambayo huadhimishwa duniani kote tarehe 8 mwezi wa 3, mimi kama mwanamke napenda kuambia wanawake wenzangu tujiamini, tufurahie tulicho nacho. Kama una elimu yoyote ile ambayo umejifunza au una kazi yoyote unayoifanya, ifanye kwa moyo na kwa uaminifu na itakufikisha mbali. Tusijikatie tamaa wala tusijihurumie, tufanye kazi kwa juhudi.
Towards International Women's Day, I would like to advise the responsible authority to secure land tenure for the women who are smallholder farmers in the local communities so as to ensure economic justice and independence. BreakTheBias.